Na ninaenda kuyajibu maswali kadhaa kama matatu hivi ili tuondoke kwenye topic ya wanga. Haya maswali haya ni ya kiufundi, ila nitajitahidi kuyajibu katika namna inayofaa ili yaeleweke kwa urahisi. Swali la kwanza limeulizwa, itabidi ni la Kiingereza. Huyu mwenzangu huyu Mungu amemjalia anafahamu lugha hii na ameandika kisayansi kabisa, kwa sababu nimeona kama alibahatika kusoma kitu kinaitwa biochemistry. Kwa hiyo ameandika, amesema, how does the body balance between using carbohydrates for immediate energy versus storing them as glycogen or fat? Yaani anasema kwamba ni jinsi gani mwili una balance au unaweka sawia matumizi ya carbohydrate kwa nishati ya haraka dhidi ya ile nishati ambayo tunasema kwamba isipotumika inahifadhiwa kama glycogen au kama mafuta. Tumeelewana eh? Limeeleweka? Yaani mwili wako unafanyaje ili kurekebisha au kubalansi ule wanga ambao sisi tunatumia neno carbohydrate unaoula. Sasa mwili unawekaje inakaa sawia kwenye mzunguko wa damu wakati huo huo inapohitajika kutumika kwa haraka, na kama haitumiki kwa haraka ile inayohifadhiwa kama glycogen au kama mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Swali lake la pili ambalo wakati najibu nitaunganisha yote, anasema why does the brain depends so heavily on glucose compared to other organs? Ni jinsi gani mwili ubongo unategemea sana sukari rahisi ambayo ndio glucose kuitumia ukilinganisha na viungo vingine. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu aliyeuliza ninafahamu kwamba ana upeo kidogo, mimi nitavunja vunja, lakini nadhani tutaenda naye vizuri, ila naenda kwa ajili ya wengine pia waelewe. Carbohydrate ambao sisi tumezoea kuita wanga. Carbohydrate imejengwa na vijenzi, mojawapo ni wanga ambao ni starch, alafu na sugar, sukari. Tukisema sukari ina maana inaanza kuwa rahisi. Sasa imekaa hivi, ili upate ile sukari ianze kutumika kwenye damu, namba moja ni lazima ule chakula chenye wanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukikila mdomoni, kama ni wanga rahisi, kwa mfano vyakula vilivyokobolewa, mmeng'enyo unaanza mdomoni pale pale. Lakini kama ni ule wanga complex wenye nyuzi nyuzi, unaanzia tumboni. Kwa hiyo ule mmeng'enyo sitauzungumzia sana, nichukulie kwamba sasa wanga umeshameng'enywa wote, umekamilika, na sasa umefyonzwa, umeingia kwenye damu kwa mfumo wa sukari rahisi ambayo tunaita glucose. Ikishafika mle ndani, kama unafanya kazi zako, ile sukari itachukuliwa na homoni moja inaitwa insulini na kupelekwa moja kwa moja kwenye seli ili iende iunguzwe na kuchakatwa ili kutoa nguvu, nishati, na zao lingine ni maji na carbon dioxide. Kwa hiyo ile nishati ndio tunayoitafuta. Maji inakuwa ni taka zitoke, na carbon dioxide inayo inatoka kwa njia ya kupumua. Maji yanatoka kwa njia ya mkojo au kwa kutoka jasho sana. Unapofanya kazi sana unatoka jasho sana. Maana yake ni kwamba na glucose inaunguzwa sana ili nguvu iweze kupatikana. Lakini kama sukari imeingia kwenye damu nyingi, itachukuliwa inayotumika kwa kazi hizo kwenda kwenye seli, seli zote za mwili ikiwa pamoja na za ubongo. Ile iliyosalia Itabadilishwa na insulini hiyo hiyo, lakini kuna enzymes zake zingine zinazofikia kile kinachotakiwa. Kwa hiyo ile ya kuhifadhiwa kwenye minofu na kwenye ini tunaita glycogen. Ni short form storage, ni hifadhi ya muda mfupi ambayo ukimaliza hii ya kwenye damu, ile tena itavunjwa, itarudi kuingia kwenye damu ili itumike. Lakini tuchukulie ya kwamba unafanya kazi rahisi, kwa hiyo sio nyingi inayochukuliwa kwenda kwenye seli, alafu ile ingine inabadilishwa ili ihifadhiwe kwenye ini na kwenye misuli, lakini na kule imejaa. Kama imejaa, itabadilishwa kwenda kwenye kitu kingine kinayoitwa glycogen, yani kinaitwa triglyceride, ni aina fulani ya mafuta, na yenyewe haitahifadhiwa kwenye misuli, itahifadhiwa kwenye tishu zinaitwa adipose tissue, tishu za mafuta ambazo ndio huwa tunaziona mtu ana kitambi, mtu amenenepa. Kwa wale ambao tumebahatika kuchana mtu, ukichana hivi unakutana na tabaka la mafuta kubwa kwanza, hilo tunalita adipose tissue, yaani ni tishu za mafuta. Ukimaliza ndio unaenda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo mpaka hapo nimezungumzia mbali kwamba sukari inachukuliwa inaingizwa kwenye seli itumike wakati huo huo, ziada inapelekwa kutunzwa kwenye misuli au kwenye ini, lakini pia zingine kwenye figo. Inapohitajika inavunjwa na homoni moja inaitwa glukagoni. Hiyo glukagoni inaivunja kuirudisha kwenye glucose, tunaita glycolysis. Yaani hilo glycogen inavunjwa kuja kinyume chake kwa glycolysis. Inapokuwa ile kitendo cha glycolysis kinazalisha kitu kinaitwa glucose. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inatumika tena. Lakini vyote vikisha kwenye misuli na kwenye ini na kwenye damu hamna, itabidi ichukue kwenye mafuta, na huko kwenye mafuta inabidi ivunjwe tena iletwe. Kuna kitendo tunaita lipolysis. Lipolysis ni yale mafuta yanavunjwa kuja kwenye fatty acid. Ile fatty acid ndio inayotumika kwa ajili ya kuzalisha nishati nyingine kwa ajili ya dharura, maana sasa umekosa ile ambayo ilitakiwa kutoka kwenye sukari. Lakini unaweza ukamaliza mafuta. Ukimaliza mafuta bado unahitaji nguvu uishi. Kwa hiyo itabidi homoni fulani inaitwa cortisol yenyewe itaenda kusaidia kuivunja tena, ikisaidiana na glucagon kuvunja protini ili ilete kitu kinaitwa amino acid, upate angalau nishati itakayo kusaidia katika hali ngumu. Na hiyo homoni inapofanya hivyo, kitendo hicho tunaita gluconeogenesis, yaani ni uzalishaji mpya wa glucose. Kwa hiyo gluco ni glucose, neo ni kitu kipya, sisi ni ile genesis ni uzalishaji, kama ilivyo kitabu cha Mwanzo cha uumbaji tunaita kuumba Genesis. Kwa hiyo Kiswahili tukatafsiri mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo damu inakuwa na glucose, inajibalansi kwa kutegemea homoni kubwa nne. Ya kwanza ni insulini ambayo yenyewe ndio inayochukua kutoka kwenye damu kupeleka kwenye tishu zingine na kwenye seli. Ya pili ni glucagon inayovunja kuleta kwenye damu kama imepungua. Ya tatu ni adrenalini ambayo inaibadilisha kwa haraka kutoka kwenye ini katika nyakati za dharura kwa ajili ya kupigana au kukimbia. Tunaita fight or flight. Tuko pamoja eh? Lakini kama ule msongo unaendelea kuwepo muda mrefu, cortisol inazalishwa kwa ajili ya kutoa kutoka kwenye protini ili upate ile nguvu, nishati. Lakini madhara ya cortisol ikitoka muda mrefu inasababisha pia mishipa ya damu kukaza. Kwa hiyo shinikizo la damu linapanda. Kwa hiyo ukikaa na msongo kwa muda mrefu, hiyo homoni inazalishwa na unaweza kujikuta una magonjwa ya pressure, mwisho moyo na mfadhaiko na nini na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Swali lake la mwisho, seli za kichwani, yani za ubongo, zinategemea nishati ya kwanza kabisa ni glucose. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipungukiwa glucose kwenye damu, kinachoathirika cha kwanza ni ubongo, kwa sababu ndio unaotegemea glucose peke yake.
Ila katika hali ngumu na mbaya, ubongo unaweza kutumia nishati kutoka kwenye mafuta katika mfumo wa fatty acid iliyovunjwa vunjwa na kutoa kitu kinaitwa ketone bodies. Zile ketone bodies zina uwezo wa kuvuka kutoka kwenye ukuta wa mshipa wa damu kuingia kwenye ubongo, lakini mafuta yenyewe haiwezi kuvuka. Amino acid zenyewe haziwezi kuvuka. Kinachoweza kuvuka kwa urahisi ni glucose. Ndiyo maana ubongo unategemea nguvu zake zote kubwa kutoka kwenye nini? Kwenye glucose. Sasa nikimaliza katika jibu hilo ni kwamba hii glucose inatakiwa itumike wakati wote kuliko viungo vyovyote vile kwenye ubongo. Ubongo huwa haupumziki, unafanya kazi wakati wote kwa kusababisha kitu kinaitwa neurotransmitters, yani kuna vichocheo vya kusababisha mishipa yako ifahamu ifanye kazi. Kwa hiyo ili kufanya hivyo lazima hicho kitu kiwepo muda wote constant. Kwa hiyo utamaliza sukari yote mwilini, lakini itabaki inayofika kwenye ubongo. Na ndiyo maana mtu akiishiwa sukari haraka tunamwongezea haraka, maana ubongo unaweza kupata shida na hata akafa. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Siangalawe. Basi tuombe kwa ajili ya somo la leo, protini. Jehova Mungu wetu wa pekee, tunajifunza mambo yanayohusu afya zetu kupitia ulaji na uandaaji. Turehemu, ndipo tunapoomba katika jina lako Yesu. Amina. Niweke sawa jambo moja. Jana mzee aliniuliza swali akasema kwamba ile asilimia 35 mpaka 65. Nilimjibu, lakini nilipotafakari nilikuwa nimemjibu si inavyotakiwa. Nataka nilirekebishe vizuri kidogo lile pale. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu. Ukiwa na mambo mengi wakati mwingine unaweza ukafikiri umefikisha, kumbe hujafikisha. Iko hivi, mwili wa binadamu unatakiwa upate nishati. Ndio jambo la kwanza, ni kweli si ndio eh? Ile nishati inaweza kupatikana kwenye wanga, kwenye mafuta au kwenye protini. Sasa zile asilimia 65, 35 mpaka 65 ni asilimia za nishati ambayo mwili wako unatakiwa uzipate kutoka kwenye wanga peke yake. Zile asilimia zinazobaki, hiyo nishati itoke kwenye mafuta au itoke kwenye wanga. Wangapi wamenielewa? Yaani kama ulikuwa unataka kupata asilimia 100 ya nishati, tuko pamoja? Sasa katika hiyo 100, 35 hadi 65 itoke kwenye carbohydrate, kwenye wanga. Tuko pamoja eh? Yale masalia yapatikane kutokea kwenye protini au kwenye mafuta. Tumeelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kwenye wanga. Ukila wanga rahisi unaingia haraka kwenye damu mwingi jinsi ulivyo hivyo hivyo. Sukari inapanda haraka kwenye damu, na mwili kwenye kongosho unatoa insulini nyingi kwa ajili ya kukabiliana na hiyo sukari nyingi. Mnanielewa eh? Kwa hiyo sukari hiyo kwenye damu itafagiliwa haraka na kuondolewa, maana sio staili yake ikae nyingi mle kwenye damu. Na insulini nyingi kabla yenyewe haijapungua ina uwezo wa kufagia hata ile ambayo ingekufaa wewe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo utajisikia njaa haraka na kuwa mdhaifu haraka. Na ndipo ambapo siri ya mtu anayesema kwamba nikinywa uji ninalegea sana baada ya muda, njaa inaniuma sana, kwa sababu ukinywa uji una kitu tunaita una rapid sugar spike, unapandisha sukari haraka kwenye damu, na hivyo inaamsha insulini haraka kwenye damu, na insulini kazi yake ni kuondoa sukari kwenye damu, na inaondolewa nyingi kwa wakati mmoja, na hivyo inaondoka na wewe unajisikia njaa, na seli zinakosa. Kwa hiyo zikikosa unaanza kudhoofika, ikiwepo na kwenye ubongo unaanza kusinzia. Alafu ikiwa hivyo unajisikia njaa, na ukikosea ukala tena hivyo hivyo vya kuongeza haraka, insulin inatokea nyingine tena nyingi.
Kwa hiyo unasikia njaa haraka. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kula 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 kula. Lakini kwa sababu hutumii, inabadilishwa ile ya ziada inakuwa mafuta, inahifadhiwa, unanenepa. Na ukinenepa unakaribisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la juu la damu, kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu. Tumeelewana? Vyakula vya protini. Vyakula vya protini ni vyakula vyote ambavyo vinazalisha zao la mwisho linaitwa amino acid. Kwa maana nyingine, protini inajengwa na amino acid. Amino acid ziko za aina kuu mbili. Ziko amino acid muhimu na ziko amino acid ambazo sio muhimu. Sio kwamba zikiitwa sio muhimu, sio muhimu mwilini, sio muhimu kwa sababu ya jinsi zinavyopatikana. Amino acid muhimu zinapatikana kwenye vyakula ambavyo vinayo, na vyakula hivyo vilivyosheheni tutavitaja. Amino acid ambayo sio muhimu inajengwa kutoka na vyakula tulivyokula, lakini inajengewa mwilini. Kwa hiyo sio muhimu, maana mwili unaweza kujitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Protini, kabla sijaitaja, ina kazi zifuatazo ili mengine tusipoyamaliza uwe unajua. Kazi kubwa ya kwanza ni kukarabati tishu. Yaani kama umeumia, ili upone vizuri inakarabatiwa na protini. Kama umeugua, ili upone vizuri ni protini. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kutengeneza vimeng'enya na homoni. Vimeng'enya ni aina fulani ya kemikali inayotumika kusaga vyakula ili upate zao la mwisho. Homoni ni vichocheo ambavyo vinafanya kazi kama vile insulini na glukozi na glukagoni. Kwa hiyo kazi ya hivyo vitengenezwe ni lazima ule protini. Kazi ya pili ni chanzo cha nishati wakati wa dhiki kama glukozi au fatty acid kutoka kwenye mafuta haipo. Kazi ya nne, ina kazi ya kubeba virutubisho vingine. Vile virutubishi vingine huwa vinabebwa. Kuna protini mle tunaziita albumini, kuna za aina nyingi mle ndani, hizo zinabeba kusafirisha virutubisho vingine. Lakini pia protini ndiyo ambayo inatengeneza vitu vinavyoitwa kinga. Kuna antibodies ziko mle ndani vinavyokinga wewe kuugua au kupigana na magonjwa. Lakini pia inadumisha usawa wa alikali au tindikali kwenye damu, tunaita acid base balance. Mwisho, ulaji wa protini ya kutosha unasaidia kudhibiti wewe kuongezeka uzito haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zina asili ya kufanya wewe ushibe haraka. Baada ya kusema hivyo, vyanzo vya protini vikuu ni viwili. Protini ya kwanza inapatikana katika vyakula vyenye asili ya mimea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vyakula vyenye asili ya mimea vimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni aina ya mikunde. Tukisema aina ya mikunde, Kiingereza ni legumes. Na aina ya mikunde ni kama njegere, maharage, njugu, kunde zenyewe na zingine zinazofanana na hivyo. Lakini protini ya pili inapatikana katika aina za karanga. Aina za karanga ni karanga zenyewe, kuna lozi, Kuna korosho na zinazofanana na hizo ziko za aina nyingi. Kuna nyingine makademia, sijui nini, ziko nyingi, lakini wewe kumbuka tu aina za karanga. Ya tatu katika mimea inapatikana katika mbegu. Mbegu kama za maboga, mbegu kama za alizeti, mbegu kama za ufuta na zinazofanana na hizo. Huko kote unapata protini. Naam, kuna vingine virutubishi viko ndani ya hivi vyakula, tutavizungumza zaidi tunapofika kwenye kundi lake. Bwana Yesu asifiwe. Protini ya pili inapatikana katika wanyama na mazao yake, kwenye nyama, kwenye maziwa, kwenye wadudu. Maziwa tunayafahamu, mle ndani kuna protini. Nyama tunazifahamu, za wanyama, za samaki, iwe ni kuku, zote zina protini. Wadudu kama vile ambavyo watu wanatumia kinaitwa senene, ndani kuna protini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tofauti, protini inayopatikana kwenye vyakula vya asili ya mimea huwa inachakatwa taratibu na hazijajaa katika kila aina ya kama ni mbegu au kama ni nafaka, yani kama ni karanga. Sio kila moja ina vyote, zinatofautiana. Kwa mfano, soya ina protini nyingi nzuri kuliko maharage ya kawaida, na kuna aina zingine za mbegu utasikia watu wanasema chia seed, zina virutubisho vingi zaidi vya protini na vingine. Kwa hiyo kidogo zina high, hata hiyo tunasema essential amino acid ziko nyingi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukala ukaridhika hata usipokula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyama ina sifa ya kuwa na protini nyingi nzuri ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokula vyakula hivi, moyo wako na akili yako vio vinatambua kwamba mle ndani kuna nini, ndio uweze kula kwa amani vingi kiasi gani. Usije wewe ukakomaa na kusema kwamba sitakula nyama, alafu kumbe unakula njugu, alafu njugu kumbe hazina amino acid za kutosha, utaingia kwenye utapiamlo. Kwa hiyo bora ule vyakula vingine vyenye hiyo nyingi kuliko nyama au sawasawa na nyama. Tumeelewana? Halo? Tunaelewana eh? Tutakapofika kwenye vitamini tutazungumzia kwa nini nyama tunakumbushia uweze kuila. Lakini kwenye protini unaweza kaamua kuacha kula nyama kabisa za aina zote, ila ukajua namna ya kuchanganya haya mazao kwa asili ya mimea na ukapata protini zote zinazohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayekula aina zote za protini kutokana na asili ya mimea si lazima ale vyakula vya wanyama na aina zake. Tuko pamoja eh? Tutakapofika kwenye vitamini tutazungumzia vitamini B12 ambaye haipatikani kwenye mmea wowote duniani kwa sasa, ambayo inatosha kwa ajili ya kumpa dozi inayostahili mwanadamu. Tunaelewana eh? Ndio maana tunasema ya kwamba ukiacha kula nyama 100%, jiandae kuugua ugonjwa unaotokana na upungufu wa vitamini B12. Tutakushauri kama umeacha 100% utafute mbadala wa aina yeyote ili uipate vitamini B12, na tutaelekeza jinsi ya kupata. Haleluya! Kwa hiyo usije ukaingia kwenye matengenezo makali alafu ukateseka na utapiamlo baada ya siku, mambo yakawa sio sawa. Ili muulize maswali leo, nataka niwape muda wa kutosha. Kuna dhana potofu kuhusiana na matumizi ya protini. Hivi nataka nizungumze afu kisha tuendelee. Kuna baadhi ya dhana potofu kuhusu vyakula vya protini. Dhana ya kwanza, protini hupatikana kwenye nyama peke yake. Yaani unakuta mtu anasema kwamba mimi lazima nile nyama.
Maana kule kuna protini nyingi. Nataka nikuhakikishie protini zote zinapatikana kwenye vyakula vya asili ya mimea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba usipokula nyama utapata shida ya upungufu wa protini. Hilo ndio tembea nalo. Namba mbili, watu wengi wanasema kwamba protini nyingi hujenga misuli kwa haraka, hasa wale ambao wanafanya mazoezi wanakula protini nyingi sana, lakini hiyo dhana ni potofu. Kula protini kwa kawaida kwa dozi ambazo tutazisema, lakini misuli inajengwa na wewe kujishughulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi, kufanya mazoezi, ndio utajenga misuli. Hata ukila vizuri kiasi gani, kama ufanyi vitu hivi, misuli yako itakuwa sio imara. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unafanya mazoezi ya kutosha ili usiingie katika kudanganywa ya kwamba ukila protini nyingi itakusaidia wewe kujenga misuli. Isipokuwa ukila protini nyingi itameng'enywa ile ya ziada, itaumiza ini. Maana mchakato wote wa protini lazima upite kwenye ini. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa deamination, utaumiza ini. Dhana nyingine ambayo si sahihi inasema protini nyingi hazina madhara mwilini. Si kweli. Ukila protini kupita kiasi, nimegusia, utapata madhara baadhi ya aina fulani. Dhana ya nne, wajawazito na watoto hawahitaji protini. Hizo zilikuwa ni zama za zamani. Wamama walikuwa wananyimwa mayai, wananyimwa maziwa kwenye baadhi ya makabila, na matokeo yake wanakosa protini, maana uwezo kupata nyama hawana na uwezo kupata protini zingine kiurahisi hawana. Kwa hiyo si kweli wanahitaji tena kwa wingi kuliko ambako hawajawa wajawazito. Tuko pamoja? Kuna virutubishi vya protini duniani vimesambaa sasa hivi. Kuna makampuni mengi na Wasabato mko mnauza. Mojawapo ni kirutubishi cha protini, inaitwa protein supplements. Si bora kuliko chakula ambacho unatakiwa ukile mwenyewe. Zile zinatumika kwa watu ambao wana utapiamlo, ambao tunasema wana matumbo hasira. Kama mmewahi kusikia neno matumbo hasira, tunaita irritable bowel syndrome. Hawana uwezo wa kufyonza vizuri protini au vyakula mbalimbali kwenye utumbo wao. Kwa hiyo wanapewa supplement ili angalau afidie yale mapungufu pale. Tuko pamoja? Kwa hiyo usije ukanunua kirutubisho kwa ajili ya shida hiyo wakati wewe huna, lakini umeaminishwa kwa sababu ya matangazo biashara. Tuko pamoja eh? Mwisho, mtu anasema kula mayai mengi huongeza lehemu mwilini kupita kiasi. Neno si kweli. Mayai si kwamba yana lehemu nyingi, ila utaongeza protini nyingi na mwisho wa siku haitakuwa sawa kama ambavyo tutasema dozi zake. Baada ya kusema hayo, ili sasa muulize maswali. Mtaniuliza swali lingine, tuleje? Sasa tutumie vyakula vya kawaida ambavyo tunavyo hapa Tanzania. Vyakula hivi vya protini kama nilivyovisema, utakula ifuatavyo. Ukianza na aina za protini za mbegu, za kutoka kwenye mbegu, unachotakiwa kufanya, inashauriwa aina zote za mikunde. Za nini? Bwana Yesu asifiwe. Si mnaweza mkasimama kidogo tu, alafu mkakanyaga kanyaga mkamark time kidogo, ili angalau hiyo damu izunguke kidogo, ili tuelewane. Ukisahau mengine, si ukumbuke namna ya kula tu, utakuwa umepata. Haleluya. Basi mkae kwenye kile kikombe cha mils 250, yani tuseme robo lita.
Si mnaielewa eh? Robo lita. Hizi aina zote za mikunde zikipikwa, ukaondoa maji yake, weka nusu ya kikombe cha robo lita, nusu yake. Maana yake ni kwamba kama una glasi unaweza kuisoma mililita 250 au kikombe. Sasa wewe weka nusu yake. Nazungumza watu wazima, sio watoto. Tuko pamoja eh? Weka nusu yake. Huo ni mlo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unakula karanga, korosho, alizeti, ufuta na aina hizo, korosho na vingine, chukua zile uzijaze kwenye kiganja cha mkono. Kwenye kiganja cha nini? Cha mkono. Si mnaona uwe? Yaani weka hivi, jaza zile karanga. Ukizila ukazimaliza, ndio umekula kiwango kinachostahili kwa mlo huo. Ukizidi wewe ni kwa raha zako na kwa hasara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kiganja cha nini? Cha mkono. Kama huwezi kujua kufumba vizuri kiganja cha mkono, basi tutaelekezana huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe jua kwamba ni nini? Lakini tuje kwenye nyama. Kama ni mayai kwa mlo mmoja yasizidi mawili. Mangapi? Mawili. Ndio maana unaona kwamba mara nyingi watu wanapoenda chips, wanasema chips mayai, unagongewa mangapi? Hiyo ni kawaida. Kwa mlo mmoja kula mayai mangapi? Mawili. Haya, msiseme na mafundisho makali. Haya yote ni kisayansi na ni kutoka kwenye kitabu cha mwongozo wa chakula na ulaji wa kitaifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Bara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitoi kichwani. Maziwa fresh kunywa mils 250 hadi 200, yani mils 200 hadi 250. Maana yake ni kwamba maziwa yako umekunywa mengi sana ni robo lita. Umenielewa eh? Robo nini? Robo lita kwa wakati mmoja, iwe ni mtindi au fresh. Usirudi useme kama huu mtindi ni mtamu sana. Ah, mtamu sana, niongezeni glasi nyingine. Ni sawa, ila umeenda nje ya mipaka. Tuko pamoja eh? Haya. Ukikata kipande cha samaki, semeni ehe, au kipande cha kuku, utachukua iwe sawasawa na nusu ya ukubwa, yaani sawasawa na ukubwa wa kiganja chako, yaani hiki kiganja hiki, sawa eh? Lakini kwa urahisi zaidi, nyumbani si mna vibiriti? Si ile mnaopiga chwa, si mnayo eh? Sasa chukua vibiriti viwili kama unataka kula nyama nyekundu. Nyama gani? Ambayo ni mbuzi, kondoo, zinazofanana hivyo, zinazolika, sawa eh? Utachukua vibiriti vingapi? Saizi yake ndiyo nyama unataka ule wewe kwa mlo mmoja. Halo? Lakini si mnachoma kilo nzima peke yako, nusu kilo peke yako, unakula na ziada, unakula na ya wengine. Usiwe mchoyo. Kilo moja mnatakiwa mle watu 10. Halo? Yaani kilo moja mle watu 10, kila mtu anatakiwa awe ale gramu 100.
Nyama nyekundu. Tuko sawa eh? Haya, tunakuja nyama ya samaki, kuku au tumezoea kusema nyama nyeupe, si ndio eh? Sasa kiganja inaweza kuwa ni kazi. Chukua vibiriti vitatu. Vingapi? Ile saizi ndio mlo wako wewe mmoja. Hello? Wale watu wa Mara na mimi tunachofanyaga, unaagiza samaki mzima sato, anachemshwa, unatandika peke yako. Ni sawa, una uwezo kiafya, umekula na wenzio. Ina maana ungekuwa na muungwana, ungemkaribisha jirani, ungekata katikati, rafiki na wewe endelea. Haleluya. Baada ya kusema hivyo, walishe watoto wadogo ikiwezekana kuanzia miezi 6 na kuendelea, mara kwa mara. Kama una uwezo kila siku na kama una uwezo kila mlo, hivi vitu nilivyosema vipatikane, kwa sababu hao wanakuwa haraka, mili inatumia sana. Hivyo watoto wadogo wenye umri wa miezi 6 hadi 24, vyakula vyao vyote lazima vichanganywe na nyama au kuku au dagaa au samaki au mayai au wadudu wanaoliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi bado nina deni na nyie kwenye protini, nina deni na nyie kwenye maswali. Bwana Yesu asifiwe. Nina dakika 12 na Mungu awabariki sana. Jamani, ninadokoa dokoa. Hii ni mada ya kufundisha siku hizi ya protini peke yake, lakini carbohydrate ni ya siku 7. Wanga, mafuta hatujasema. Kwa hiyo nitakuwa najaribu kubana yale tu ambayo tunaweza tukabeba sisi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa maswali. Sasa rafiki zangu wa Mike, mjitahidi kwenda. Haleluya. Au nilikuwa sisikiki kule? Mimi huwa sinaga sauti kama mhubiri. Sisi tumezoea kuongea na wagonjwa, hutaki kumkaraisha. Unaongea taratibu na yeye muelewane tu hapo hapo. Anatoka na amani ya sauti fulani hivi, alafu na ukimwambia kwamba kameze hivi anakuamini. Haleluya. Naam, ila ukitaka kubatizwa mnapenda mpaka muite kwa nguvu zote na misuli itoke huko.
Kama ndio tuweke hapo.
Si ndio eh? Karibu kwa swali mzee wangu.
Na mawili, la kwanza ni ushauri lakini ndani ya swali. Kwa maelezo mnayoyatoa, inawezekana kesho tusiwe na vipindi kama hivi. Pengine ni vizuri kumalizia kitu nyeti ambacho kimekuwa kileta changamoto katika kanisa, hasa tunapoambiwa kwamba tunapoacha vyakula vya aina vya nyama, hizi omega, vitamini B12 zinapatikana kwenye vyakula vya aina ya nyama, na umetoa tahadhari kwamba usikimbilie kuacha nyama.
Wita.
Umuhimu wa vitamini B12 nadhani vinajulikana kwa watu wengi. Ukasema kwamba protein zote hupatikana kwa aina ya vyakula. Nikikumbuka kabla ya Edeni, kabla nyama hujaanza, wale watu hawakuwa na shida hiyo. Ungetueleza ni mimea ipi sasa naweza kupata vitamini B12 ambayo na hofu unaweza tusipate tena jibu hilo. La kwanza, nje ya vyakula vya nyama. Lingine nahisi sijui sikusikia vizuri, vyakula vya aina ya nyama, mlo wa mayai kila siku yasizidi mawili, kwa mlo yasizidi mawili. Je, kila siku naweza kala mayai yasiyozidi mawili nikawa salama, au ni baadhi ya siku tu kwa wiki? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Kusudi hasa ni kwamba upate protini kwenye mlo husika unaoula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kula mayai saa hizi na inapendeza jioni, kwani una ugomvi wa nini na mayai uyale yenyewe muda wote? Kula mayai saa hizi, jioni pata protini kutoka kwenye chanzo kingine. Tuko pamoja eh? Na si vyema kama utakula mayai mawili alafu ukachukua tena kikombe cha maharage ukakila, unajua umekula zaidi eh? Simenielewa eh? Kwa sababu nia ni kwamba uipate protini itakayokusaidia ile kwenye aina za mbegu, maharage, nini nini, jamii hiyo ukila, ina maana kwamba ile robo, nusu glass, nusu kikombe, sawa eh? Maana yake umeipata ya kutosha kwa mlo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio lazima ule nini mayai, lakini kama utaikosa kula mayai mangapi? Au ukikosa mayai kula vibriti vingapi vya nyama nyekundu? Au kula vibriti vingapi vya nyama nyeupe? Mmenielewa eh? Yaani usije ukakosea ukasema kwamba mayai mawili, vibriti viwili, kikombe yaani ndio ukala, yaani wewe tayari umekula kupita kiasi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo unapokula kumbuka kwamba unapotafutana na protini, kile kiasi kinachotakiwa na mwili, kama ni mayai mawili, yaani hapo umemaliza protini, achana na vyakula vya protini. Angalia wanga kidogo, angalia mboga mboga kidogo, si ndio eh? Mafuta kidogo, tumeelewana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja ya portion kwenye sahani yako ya protini. Tumeelewana eh? Au ni mwachanganya? Ambao umeelewa nyoshe mkono. Haleluya. Mzee wangu umenielewa? Ehe. Vitamini B12 mpaka ninaposimama hivi, hakuna mmea duniani kwa sasa unaotoa vitamini B12. Hiyo ni namba moja. Nendeni mkafanya research, mgugo, mfanyeje everything, ila utakutana huko vitu vichache. Utaambiwa kuna mmea huu una vitamini B12, si ndio eh? Lakini sisi wataalamu, vitamini B12 ili iweze kufyonzwa mwilini, kufanya nini? Kufyonzwa ukiila, inakuwa na fomu yake. Vitamini B12 kuna fomu ambayo haifyonzwi kabisa hata ukiila, inaitwa cobalamin. Ili iweze kufyonzwa, inaenda kwenye mfumo mwingine unaitwa cyanocobalamin. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ya kuweza kufyonzwa na mwili haipo. Hello? Lakini kuna vibakteria, bakteria rafiki wako tumboni, huwa wanameng'enya baadhi ya vyakula unavyokula kuzalisha vitamini B12. Mnaweza mkawa mmewahi kusikia. Lakini mbaya zaidi ni kwamba vyenyewe viko baada ya sehemu ambako vitamini B12 huwa inafyonzwa. Mmenielewa eh? Yaani wale wadudu wako kwenye utumbo mpana, mwishoni mwa mtumbo mwembamba mpana kule. Lakini vitamini B12 inafyonzwa kwenye mwanzo wa mkunjo wa utumbo mwembamba. Kwa hiyo inapotengenezwa kule, inatengenezwa mahali ambako haitaweza kuchukuliwa na mwili, inatengenezwa mwishoni. Kwa hiyo utajisaidia kama ambavyo vyakula vingine unajisaidia. Tuko pamoja eh? Lakini na yenyewe hata kama ingepata nafasi ya kurudi kuja huku juu, pigia mstari, ni trace, yani haitoshelezi mahitaji ya binadamu kwa mlo husika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mimea mingine kama mwani. Mwani, mnasikiaga mwani eh? Kuna mimea ya baharini. Kiswahili rahisi ni fungus za baharini. Huwa ni maana ni fungus, msije mkafikiri kwamba mwani ni jambo la ajabu. Ni algae ni fango, ila ni fungus ipo kwenye muundo wa kiumbe kama mnyama si mnyama, mmea si mmea. Kwa hiyo imeangukia huko. Kwa hiyo yenyewe ina ile cobalamin ambayo haiwezi kufyonzwa na mwili wa binadamu. Ile unaweza kaisema kwamba ipo, na hata hiyo ambayo haiwezi kufyonzwa iko kidogo. Lakini kwa kuwa tu imetajwa, unajua kuna kukimbilia kudaka kitu, imetajwa mwani una vitamini B12, lakini swali la kujiuliza ni ipi? Halipo.
Kwa hiyo mtu anakimbilia hii ina vitamini B12 na wewe unaenda unanunua unakula, lakini unakula kitu ambacho hakikusaidii mwilini. Wangapi mmenielewa mpaka hapo?
Labda
Hatujui Mungu alituumbaje na dhambi ilipoingia ilifanya nini mpaka vyakula vya vitamini B12 vikapotea. Tuko pamoja eh? Na hili kwa sababu ni la utata sana, kanisa lina tamko, lina mwongozo kuhusu vyakula vya vitamini B12. Mzee Kisondela, una hicho kitabu cha mwongozo wa idara? Hata ukinyosha tu hivi pale ndani kuna topic nzima inayozungumzia vitamini B12. Vyote nilivyozungumza pale utavikuta, na atakupa tahadhari zake na namna uipate kama wewe umeingia kwenye matengenezo ya kutokula vyakula vya asili ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna kitabu hicho hapo, viko vichache, vitaanza kwenda kwenye viongozi wa afya na kiasi makanisani na wachungaji, lakini mshiriki akibahatika ni njema, ila vikitengenezwa vingi baadaye vitasambaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mle kila kitu kanisa lako linavyofanya kuhusu lishe na ulaji iko mle ndani. Matamko yote ya kanisa kuhusu chakula na ulaji ya General Conference yako mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ulinyosha mkono, sitaki kukunyima. Uliza.
Umelijibu. Nilitaka kupeleka kwa wachungaji wanipe utafiti kwamba kwa sababu vitamini nyama imeruhusiwa baada ya gharika, na kabla ya hapo walikuwa wanapataje vitamini B12? Lakini kwa sababu umeizungumza, swali langu nalitoa tena, maana nilitaka niwaambie wanisaidie kwa utafiti, kwa nini walikuwa wanaishije kabla ya hapo. Limekwisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe na kanisa limebaki na hilo swali ambalo hilo swali yafaa wewe na mimi tuingie mbinguni ili tukamkabe Mheshimiwa Mungu kwamba mzee wa siku hapa ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali lingine tunapotaka kufunga. Mkono uko pale. Tuna dakika 2.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Swali langu mimi ni kwamba anasema Yohana Mbatizaji yeye alikuwa anakula nzige na asali. Kwa hiyo nataka niulize kwamba nzige wana vitamini B12, na swali langu jingine pia ni kwamba kuna madhara gani ya kukosa hii vitamini B12? Na swali la mwisho ni kwamba nilikuwa naomba ututajie vyakula vya mimea ambavyo vina kiasi kikubwa cha protini zaidi ya nyama.
Bwana Yesu asifiwe. Nzige ni kundi la wanyama, viumbe hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nilisema protini unaipata kwenye vyakula vya asili ya wanyama, nikataja nyama nyekundu, kuku, sijui nini, maziwa na wadudu. Si mlinisikia eh? Na nikataja senene. Na nzige ni kama senene na panzi na nini, si ndio eh? Kwa hiyo wana vitamini B 10 na ngapi? 12. Alafu lingine amesema kwamba vyakula vyenye protini nyingi kuliko nyama hamna. Hello? Vyakula vya asili ya mimea ambavyo vina protini nyingi kuliko nyama, sawa eh? Hamna, lakini viko vinavyolingana, sawa eh? Vinavyofanya nini? Vinavyolingana kama soya, chia seed na mengine na mengine yapo, sawa eh? Kwa hiyo vyakula vinavyolingana na nyama vipo, ila vya kuzidi nyama havina nini? Havipo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho, dalili za vitamini B12, na ndio namalizia. Namba 1, inachukua miaka 7 hadi 12 kuanza kusikia dalili ya upungufu wa vitamini B12. Mmenielewa? Lakini ni kwa mtu ambaye alikuwa anazitandika sawa sawa. Sawa eh? Kwa hiyo alikuwa na akiba ya kutosha. Kwa hiyo mpaka ile akiba inapokuwa inaisha, alishasahau kabisa kwamba kuna nyama duniani.
Tutakuja kumkumbusha sisi hospitalini. Baada ya kuja, wakati mwingine amefungwa kamba kama ana malaria imepanda kichwani. Maana yake ni kwamba inaweza kufanya ukawa kichaa, kwa sababu vitamini B12 ndio inayojenga kitambaa kinachofunika neva, tunaita myelin sheath. Kwa hiyo usipopata ya kutosha, unaanza kuwa na shida ya neva, mishipa ya fahamu ikiwepo na ikiwa sugu, unaanza kuwa na shida ya akili. Ndio maana unakuta mtu ni mkavu, afya mbovu, ukimwelekeza ni mgumu, anakufungulia mafungu ya sauti ya unabii ya Biblia na kukuambia wewe, yani wewe ni Babeli, muhurumie, huenda imeshafika kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Miguu kuwaka moto, kujisikia huna nguvu, kukosa hamu ya chakula, ngozi kuwa kavu, ukijikuna unatoka kama ukurutu, ni miongoni mwa mapungufu ya vitamini B12. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya somo la siku ya leo. Ni jumuisho la masomo ambayo yameanza kutangulia, na sisi tuko makambi, tumekaa miguuni mwako kula kiroho na kula mafundisho kuhusu miili yetu. Turehemu, tutoke na vyote katika jina lako Yesu. Amina.
Niendepo na mimi pale. Ni gani cha uimbaji? Hotuba kuu? Hapana.
Nenda sasa hivi wakati wa nanilii, maana kwaya pia ndio itaimba alafu
Utakuwa unanielekeza sasa. Nahisi nitaanza kuvisahau.